Kwanza ni kuhamasisha watu wachukue tahadhari wanapotumia mtandao, wajue dunia ya mtandao ni tofauti na dunia hii nyingine, na tumekuwa tukiwahamasisha hasa vijana na wamama kwamba mtandao unaacha alama nyingi sana. Kwa hiyo vizuri kuchukua tahadhari. Kwa hiyo ya kwanza lazima kutoa elimu. Mtandaoni kuna nini, unawezaje kwenda salama, unawezaje kufanya hivi. Lakini ya pili ni kutengeneza sheria ambazo zinakuwa kali kwamba adhabu zake ziwe kubwa watu ambao wanatumia, kwa sababu madhara ya mtandaoni ni makubwa kuliko madhara ya kawaida, kwa sababu mtandao unakwenda dunia nzima. Alafu unajua leo hata ukitaka hata visa ya baadhi ya nchi wanakwenda kuangalia mtandaoni hali yako ikoje. Kwa hiyo ni jambo, ukitaka kazi, acha visa, kazi hapa. Kazi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wanaangalia mtandaoni unafanyaje. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo litahitaji nguvu kidogo kuhakikisha juhudi za pamoja kuelimisha jamii kwamba mtandaoni una uwezo wa kuchukua tahadhari ukabaki salama. Lakini la pili ni hilo la ambalo tunalifanya la kutunga sheria ambazo zitasaidia kulinda, kwa mfano sheria ya kulinda taarifa binafsi. Lengo lake ilikuwa ni hilo hilo, kupunguza udhalilishaji na kupunguza mambo ambayo hayafai yanayoendelea mtandaoni.